Leo nimetoa vipaumbele vyangu mimi kama mtiania Dorothy Semu. Endapo chama changu kitanipa ridhaa ya kugombea nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, chama pia kitanipatia ilani. Na naamini ilani ya ACT Wazalendo itakuwa imesheheni mambo mengine yote muhimu yanayowahusu Watanzania, itakuwa inajibu changamoto za kila siku za maisha wa Tanzania, itakuwa inasemea yale makundi yaliyosauliwa na yale masuala ambayo yamekuwa ni magumu katika kipindi hichi cha miaka michache, ikiwemo swala la utekaji, kupotea kwa watu, kupotea kwa wanasiasa, kupotea kwa watu ambao wameonekana wanaongea kinyume na matakwa ya serikali. Sasa hali tuliyokuwa nao sasa si nzuri. Tuna historia na tumesikia taasisi mbalimbali zikiongelea swala hili. Sisi wenyewe tumeliongelea swala hili kupitia Waziri Kivuli wa Mambo ya Ndani, na tumesikia kutoka kwa taasisi ya wanasheria, Chama cha Wanasheria Tanzania, kwamba takwimu sasa hivi zinaenda takribani watu 89 wamepotea, wametoweka katika mazingira ya kutatanisha, wakiwemo wanasiasa Deus Soka, Mdude Nyagali na wengine wengi. Ni wajibu wa serikali iliyokuwa madarakani kulinda na kuhakikisha usalama wa watu wake, jambo ambalo mimi nitalisimamia kwa weledi na uadilifu mkubwa, na nitahakikisha Watanzania wanalindwa wao na mali zao. Lakini pia nitasimamia uboreshaji wa jeshi la polisi, liwe jeshi la polisi kwa ajili ya watu, badala ya kuwa police force liwe police service, litoe huduma kwa Watanzania, lihakikishe linalinda Watanzania na mali zao. Na pia nitaweka kazini tume ya kuchunguza masuala yote ya utekaji, upoteaji wa watu, wanaharakati, watoto, ili kujua undani wa jambo hili. Lakini mwisho nitachukua hatua kwa wale wote ambao walitakiwa watende wajibu wao wa kuwalinda Watanzania, hatua stahiki, na kuhakikisha tunaweka mifumo ambayo itaendelea kuwalinda Watanzania na kuwawajibisha wale ambao hawafanyi wajibu wao.
Jambo la kwanza, tathmini ya nafasi ya mwanamke kwenye uongozi katika kipindi ambacho wanawake wamepata nafasi kubwa ya uongozi ya juu kabisa kwenye uongozi wa nchi yetu ikoje? Na unadhani je, Watanzania pengine tayari mioyo yao itaendelea kuwa na imani na uongozi wa mwanamke katika kipindi hiki? Tathmini yako ikoje na matarajio yako yakoje kwa siku za usoni endapo wewe utapata nafasi?
Asante. Wanawake wapenda maendeleo, watetezi wa mfumo wa usawa wa kijinsia, wote tunaona fahari pale tunapopata viongozi wengi wanawake kwenye nafasi za juu za maamuzi, ikiwemo na hali tuliokuwa nayo sasa. Lakini pia tunapopata wanawake wengi kwenye nafasi za maamuzi, tunataka wanawake hao watekeleze wajibu wao kwa ufanisi, na tunataka wasisimamiwe au wasihukumiwe kwa vile ni wanawake, lakini wahukumiwe kwa vile wamekuwa ni viongozi na wa wananchi, na wananchi wanategemea wao wawatumikie, wabadilishe maisha yao, wawalinde na mengine kama hayo. Kwa hiyo ni fahari kuwa na viongozi wanawake wengi kwenye ngazi za juu. Kazi bado ipo, tunaona hawa wachache vinara, lakini kuna wanawake wengi wenye uwezo ambao wanaweza kushika hatamu za kuongoza maeneo mengi. Lakini pia tuna wanawake wengi wenye uwezo wa kubadilisha na kufanya kazi hizo kwa weledi na manufaa zaidi. Mimi ningependa nihukumiwe kwa utendaji wangu, kwa kile ambacho nitakifanya kwa Watanzania. Nisingependa kubeba historia ya mwanamke au kiongozi mwingine ambaye alishindwa kutekeleza wajibu wake. 70% ya Watanzania wako chini ya miaka 35. Na tunajua maendeleo na mifumo ya kidunia imekuwa ikibadilika kwa haraka. Kwa hivyo sisi kama Tanzania lazima tujiboreshe, tujibidishe kuendana na ile mfumo. Lakini kuendana na ile mfumo kwa ubora, tukilinda nchi yetu, tukisimamia maslahi yetu. Kuna mambo mengine hatuwezi kujiondoa. Katika uminywaji wa haki, Masuala ya kutokwenda sambamba na teknolojia au kutumia mabavu ya kiserikali kuminya teknolojia. Sasa hivi dunia imeshakuwa kama kijiji. Kuna watu wengine wanafanya biashara kupitia mitandao, kuna watu wengine mitandao ndio sehemu ya kufanya mawasiliano au kutoa mawazo na maoni yao. Kwa hiyo nitahakikisha kwamba sera au serikali nitakayoisimamia ikipata ridhaa, kuna kuwa na uhuru wa mawazo, kuna kuwa na uhuru wa maoni, kuna kuwa na uwezeshaji na kuhakikisha kwamba teknolojia inatumika kuwawezesha vijana nchi hii kupata kipato, kuwezesha kijana nchi hii kuwa na uhuru wa maoni. Badala ya kutengeneza sheria kandamizi za kudhibiti mitandao ya kijamii, tutatengeneza sheria wezeshi ambayo mitandao ya kijamii itakuwa inatumika kwa faida ya nchi yetu na vijana wa nchi yetu ambao sasa hivi wenyewe wanajiona kama vijana wa nchi nyingine yoyote duniani. Kwa hiyo kuwanyima mawasiliano ni kuwanyima uwezo wa kuona, kuelewa na kuwasiliana na wengine katika dunia nzima. Lakini pia tutawaelimisha vijana kuhusu matumizi bora ya mitandao. Januari 16 niliongea nanyi na kutangaza hadharani nia yangu ya kugombea nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha ACT Wazalendo, na nilisema pindi mchakato utakapoanza nitachukua fomu. Nilishachukua fomu hiyo tarehe 22 Aprili na kuirejesha. Lakini niliahidi kwamba baada ya kukamilisha mchakato huo wa awali nitarudi tena kwenu kusema ni kwa nini nimesukumwa na dhamira yangu kugombea nafasi hii na kuomba ridhaa kutoka kwa chama changu cha ACT Wazalendo kunipa nafasi hii ya heshima sana katika taifa letu. Sina shaka nimefanya maamuzi haya kwa kujiamini kabisa na nipo tayari kuitumikia nchi yangu katika nafasi hii ya juu kuliko zote nchini endapo nitapewa nafasi na chama changu. Dhamira yangu hii inaongozwa na mambo matatu. Jambo la kwanza ni hali halisi ya uongozi katika taifa letu leo. Tuna ombwe la uongozi katika taifa hili, na hivyo kama taifa tunahitaji pumzi mpya ili kuhakikisha kwamba tunapata viongozi bora, lakini sio viongozi bora tu, viongozi wenye maono, viongozi ambao watafanya kazi usiku na mchana bila kukoma, kulielekeza na kufanikisha taifa hili kufikia kwenye ndoto ya taifa bora Afrika, taifa bora duniani, lakini taifa bora ambalo Watanzania watajivunia na kuneemeka. Viongozi ambao watabeba maono walioyaona waasisi wa taifa hili miaka 64 iliyopita. Viongozi ambao watahakikisha tunaondokana na lindi la umaskini uliokithiri, tunaondokana na maisha magumu ambayo Watanzania wengi wanapitia, tunaondokana na wimbi kubwa la vijana kukosa ajira, tunapata Watanzania ambao wanajivunia kuwa Watanzania na wamewekewa mazingira bora ya kustawi na kuifurahia nchi yao. Sisi ni ambapo leo hii taifa hili ni miongoni mwa mataifa 15 maskini duniani, na robo ya Watanzania wetu, wenzetu, ndugu zetu, kaka zetu, dada zetu, mama zetu, bibi zetu wanaishi kwenye umaskini uliopindukia. Na hii inatuonesha kwamba sera na uongozi wa Chama cha Mapinduzi umeshindwa kuwakomboa Watanzania Kiuchumi, kisiasa na kijamii. Taifa hili linahitaji uongozi mpya wenye mwelekeo na maono ambayo yatatuondoa kwenye changamoto ambazo zinawezekana kuzibadilisha na kuwa taifa lenye neema kwa watu wake wote. Tunasema tunapigania taifa la wote. Jambo la pili lililonisukuma kuomba chama changu kunipa ridhaa ya kugombea nafasi hii, ninaamini katika wajibu mkubwa tuliokuwa nao sisi ACT Wazalendo kama chama shindani katika siasa za vyama vingi. Sisi ACT Wazalendo tumeendelea kutoa tafsiri halisi ya nini wajibu wa chama cha siasa katika siasa za ushindani, katika kuleta sera za kimapinduzi na kubadilisha hali ya umaskini wa watu wetu, sera mbadala zenye tija, kuendeleza siasa za maswala ambazo chama chetu kimejitofautisha nacho. Ninataka kuendeleza dhima ambayo chama cha ACT Wazalendo imeibeba kwa miaka 11 sasa na matumaini inayoyatoa katika uongozi wa nchi yetu. Ninataka kuiongoza ndoto hii ya ACT Wazalendo kufikia mabadiliko chanya ya kweli ya kiuchumi, kijamii na kiutamaduni. Ninataka kuziweka kazini sera bora za ACT Wazalendo ili ziwanufaishe Watanzania wote. Jambo la tatu ambalo limenisukuma kuomba ridhaa ya chama changu kuchaguliwa kugombea nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano, nimeona serikali ya Chama cha Mapinduzi imeshindwa kukata kiu ya maendeleo kwa Watanzania ambayo wameisubiri kwa miongo 6 sasa. Ninataka kubadilisha maisha ya Watanzania, kuondoa kabisa umaskini uliokithiri, na nikipewa ridhaa na chama changu na wananchi wa Tanzania watakapochagua, nitajikita kwenye maeneo yafuatayo. Kwanza, kujenga uchumi jumuishi, imara na unaostawi.